Naam, ni kutokea katika kituo cha mabasi cha simu 2000 jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amekutana na kufanya mazungumzo na wafanyabiashara wadogo wadogo katika maeneo haya, ambapo hivi karibuni walifanya mgomo wa kufunga barabara kushinikiza yale yote ambayo kwao wameona kero basi kusikilizwa na kutekelezwa kwa wakati. Leo hii mkuu wa mkoa amekutana nao na kufanya nao mazungumzo na kueleza mambo kadha wa kadha, ikiwemo ya kwamba eneo hili lazima lifanyike mradi kama ambavyo ulivyopangwa kwa manufaa ya Watanzania na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Lakini mbali ya yote, yapo ambayo yamejitokeza, ikiwemo wale waliotaka kuvuruga mkutano wake na kisha kutoa maneno ya ukali kidogo. Mimi naitwa Mikataba, tuungane kwa ripoti zaidi.
Sijaja kuja kuchekeana hapa. Nimeacha kazi zangu kuja siku ya Jumamosi kufanya uwasilishaji. Hili ni eneo la serikali. Hii sio nyumba ya babako au nyumba ya nani. Hii ni eneo la serikali. Mmenielewa mpaka hapo? Kama nilitumia adabu kuja kuwapa presentation leo, na nyinyi tulieni, sikilizeni presentation mpaka maelekezo mengine yatakapofuata. Wewe unaibuka ibuka hapo unasema huyo ni kitu gani? Wewe ni nani unaibuka hapo? Mnafanya usanii sanii hapa. Usanii gani huo? Na mimi ningefanya usanii nyumbani. Nyinyi mnafikiri sisi ni machizi au hatuna akili? OCD na RPC, tabia za namna hii sizihitaji, za hao wachache. Utadili nao perpendicularly. Hatujaja kuigiza hapa. Halmashauri wamefanya presentation, tumesikiliza. Huyu bwana wa data amefanya presentation. Hafanyi presentation kujenga nyumba ya babake au nyumba ya mamake. Anafanya presentation kwa ajili ya kujenga miradi ya umma. Nimeshakaribisheni mseme. Au mnafikiri mimi ni zuzu sana? Nyewe mnafikiri siku ile pale kumwambia DC ondoka, unafikiri ilikuwa ni kitendo labda cha kawaida sana? Kwamba niliangalia angalia tu nikawasamehe? Mwe na nidhamu. Mtu akishakuja mahali kwa upendo, kuwe na nidhamu. Hiki mnachokifanya hapa ni uhaini, ni siasa. Kujililisha vimachozi ni siasa. Mimi machozi yangu nimeacha nyumbani, sio kwamba sina. Na naweza nikahitimisha muda huu na mkaondoka muda huu huu. Naweza nikahitimisha sasa hivi kwamba sasa naanza kutekeleza mradi na mtafanya chochote. Kwa upumbavu, migomo migomo, kijinga kijinga, mtu anasimama wa ajabu ajabu, umetumwa na nani? Uwe na adabu. Na we mama uwe na adabu. Sijaja hapa kwa bahati mbaya. Uwe na adabu. Na we kijana uwe na adabu. Na naweza nikaondoka na nyie sasa hivi. Sifikiri nimekuja hapa, nimekuja hapa kucheza. I told you I will be back on Saturday. Na leo ni Saturday. Leo ni weekend. Si ningeacha vitu vyangu. Mnaniletea mambo ya kisiasa hapa. Mnanitest. Mnataka mcheki vizuri nikoje. Nitawavuruga. Katika huu mradi una manufaa makubwa sana pia. Haya mabasi haya huko Kimara huko wapi ni watu mamilioni kuliko nyinyi wote mlioko hapa. Nyinyi ni watu wawili tu. Sifikiri labda nina woga sana. Msifikiri na woga sana. Na hii naomba niwathibitishie, msifikiri na woga sana. Naweza nika close hapa kipindi hiki na kazi ikaendelea kesho. Nikafunga kabisa na kazi ikaendelea kesho. Kama mkulelewa vizuri mlikotoka, leleweni vizuri. I'm a leader. Mimi ni mkuu wa mkoa, sijaja kwa bahati mbaya. Nimekuja kuongoza watu. Kwa hiyo presentation ya kwanza imeshafanyika. Presentation ya pili imeshafanyika. Mwenye swali sana uliza. Mkuu wa mkoa ameshakupatia maelekezo.
Merudi eh? Okay. Kwa hiyo jambo nalotaka kulisisitiza la kwanza, mlisema tunasikia sikia tukiwa wafanyabiashara hatujahusishwa. Sasa mmesikia kwamba ile minong'ono nong'ono ni kweli, kuna mradi mmepitishwa mipango ilivyo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kazi kubwa ya kubadili uchumi na taswira ya mkoa wa Dar es Salaam. Na moja ya mabadiliko hayo ni pamoja na kuimarisha miundombinu ya barabara. Barabara ambazo zimewasilishwa hapa ni ujenzi wa barabara za mabasi yaendayo kwa kasi. Barabara hii Sam Nujoma Road karibu kilomita 4 mnaiona imeshaanza kutengenezwa. Lakini hatujasikia madereva wanagomea utengenezaji wa barabara hiyo. Barabara hii ya kwenda Kimara mpaka kule feri imetengenezwa ikiwa ni awamu ya kwanza. Barabara inayotoka pale mjini na kwenda kule Kilwa Road imetengenezwa ikiwa ni awamu ya pili. Barabara hizi ambazo zinakwenda mpaka airport inatengenezwa ikiwa ni awamu ya tatu. Barabara kutoka Ohio Morocco Tegeta inatengenezwa ikiwa ni awamu ya 4. Itakuja tena awamu ya 5 Nelson Mandela mpaka kwenda Kinyerezi itakuwa awamu ya 5. Kutakuwa kuna ujenzi wa barabara, lakini kutakuwa kuna ujenzi wa karakana na kutakuwa kuna ujenzi wa stendi za mabasi yaendayo kwa kasi. Ujenzi huo unafanyikia wapi? Cha kwanza, kama kuna eneo limeonekana linaweza kufaa kwa ajili ya mambo hayo yote na halimilikiwi na serikali, DART watafanya juhudi kuweza kulipa fidia ili jengo hilo au eneo hilo liweze kutwaliwa kwa maslahi ya Watanzania. Na kama eneo hilo ni la serikali, kama eneo hili hapa tulipo, hili ni eneo ambalo pia linamilikiwa na halmashauri, basi watafanya mazungumzo na wamiliki kisheria, na kama kuna tija mradi huo utatekelezwa. Fedha hizi ndugu zangu, barabara moja si chini ya mabilioni, inajengwa kwa maslahi ya Watanzania wenyewe. Ndio maana tungechukua magari tuende tukaangalia walioko stendi, hata stendi ya Kimara ninyi wote bado ni wachache wanaotaka kupanda mwendo kasi. Kwa hiyo kama unadhani hujaelewa, unanyanyasika sana na haya maamuzi ya serikali ambayo hata mjauliza ni lini yanaanza. Jiulize kwa nini wewe mpaka leo umeshindwa kuwa na kiwanja chako ukajenga maduka yako. Kwani karaha za nyumba kupanga sio tunakimbilia tunajenga nyumba yetu? Ah, Mungu nisaidie, Mungu asante sana, nimeondokana na karaha za nyumba kupanga. Kwa nini usiondokane na karaha za kuja kufanya biashara simu kwa kuwa na kiwanja chako ukajenga maduka yako? Maana yake ni gharama. Na ndio maana serikali inasema hapana, njooni pamoja. Sasa je, serikali kusema njooni pamoja ndio kuizuia isifanye ya kwake? Yaani ndio kuiambia hakuna hapa serikali, hakuna hapa. Na kanyaga kabisa hakuna, haki ya Mungu hakuna, nitakichafua mimi. Unajua kuchafua nyewe. Afande mmoja hataki kuweka chini akapiga pusha kujua mgongo wako, utaachia kila kitu hapo. Kwamba wala situmii bunduki, wewe lala chini, mimi nitapiga push up tu za ngumi chache tu nne tu. Kama mjalia uui hapo. Msiipeleke nchi huko mnakotaka iende. Wewe ukinionyesha mimi misuli, mimi nikitumia msuli nitakuumiza. Na msidanganyike. Msipeane maneno ya hovyo. Hapa bado kuna vijana kama mimi, wapo wengi tu. Usipoteze future yako kwa kushabikia mambo ya kihuni na mambo ya masiasa kuliko uchumi.
Nilichokuja kufanya hapa mimi ni mambo ya economics, mambo ya uchumi. Na kama hujaelewa ndio unanyosha mkono. Mkuu wa mkoa, tunaomba tujue 1 2 3. Na mmeambiwa kwamba lazima sehemu zingine zikamilike, alafu ndipo mengine yaendelee. Hata ukigomea leo ujue kwamba hili ni eneo kwa mujibu wa taratibu na sheria la serikali. Ukigoma ya siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu utaondoka, watafanya vitu vyao. Na hutakwenda mahakamani kwa sababu kwa mujibu wa sheria sio eneo lako, ni eneo for the public use. Na kinachotengenezwa hapa sio klabu ya bia kwamba watacheza wasiookoka tu, hapana. Itajengwa hiyo karakana kwa ajili ya vitu hivyo. Kila mmoja ameambiwa hapa.
Ikaliidhinisha hilo eneo, karakana ikakaa pale, bado hapatakuwa ni mbali sana na hili eneo. Kwa hilo pia ni pendekezo letu, kwa sababu ni mradi ambao tunajua ukiletwa uweza utawasaidia DART kupunguza gharama ambazo wanasema wanataka kutafuta coordination ya hapa katikati ya mji ili waweze kuunganisha na hapo Ubungo, hapo kwenye karakana ya hapo juu. Kwa hiyo tunaomba hilo eneo la hapo baada ya mawasiliano tawa na lenyewe lifikiriwe, tupelekee ile ombi kwa Mheshimiwa Rais na viongozi wa serikali waangalie kama inaweza kutumika lile, ili hawa vijana na Watanzania ambao wameshatulia. Ni kweli wanasema Mheshimiwa Mkuu, tunachukua kwenye nafasi yetu, tunatoka huku tunaletwa hapa, tunatoka hapa tunapelekwa pale. Wakati huu wa easy shifting, hii transition period, watu wanaathirika kiuchumi sana mheshimiwa. Mtu hawezi kustabilize. We have got even a year haijakamilika, mwaka haujaisha toka tuliwahamisha, ndio wameenda pale, wametumia mamilioni ya fedha kuboresha yale mabanda. Leo ukiambia tena yatahama aende sehemu nyingine, mheshimiwa, mnaweza mkafanya maamuzi kwa kwamba lazima mradi wa serikali itekelezwe, lakini hawa wafanyabiashara ukweli kabisa wa Mwenyezi Mungu utakuwa umewapoteza. Kwa hilo pia nalo sio zuri. Naomba sana viongozi wote kwa pamoja hili tulibebe kama ni jambo nyeti sana. Lakini kama tafakari, pendekezo la tatu na la mwisho. Baada ya stand kuna eneo hapo mheshimiwa bado la wazi. Baada tu ya stand hapo, kwa sababu wao wanataka
La nane.
hapa wamejenga hali ya hewa. Kwa hiyo mimi naamini hizi zote ni taasisi za serikali. Pana gorofa la hali ya hewa. Hilo eneo mheshimiwa ni la serikali. Kama yote yatashindikana, ni aheri stendi hii isogee huku chini kidogo, DART wachukue kuanzia pale kwenye jengo la hali ya hewa linapoishia.
Lile kule hali ya hewa msiguse. Kule ni sehemu tofauti. Kule ni sehemu tofauti kidogo. Kule ukiongezeka ongezeka kidogo utakuja kuelewa in connection na TCRC. Watu wa mawasiliano TCRA.
Aha. Sawa mheshimiwa, nashukuru hilo nimepokea. Kwa hiyo mheshimiwa, basi naomba basi nitembee kwenye hayo mawazo mawili.
Kama siku zile wengine walisema eneo la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam lipo na linaweza likatumika, kule ni sehemu nyingine tena. Taasisi nayo tunoa. Huwezi kuenda na ukapoteza eneo lote leo.
Tunafahamu hilo mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mheshimiwa, basi naomba sisi kama wafanyabiashara, kwa sababu nimeshaeleza haya mapendekezo mawili ama matatu yaweze kufanyiwa kazi vizuri ili tusiathiri uwepo wa stendi yetu pamoja na soko. Kama haya mambo mawili mheshimiwa atakuwa hajafanyiwa kazi, kwa kweli tutakuwa tumeumia. Na kwa kweli uwekezaji wetu hapa na wa serikali, of course serikali haitapata hasara, ila sisi ndio tutakuwa tumetufukuza kwenye hili eneo. Rai yangu ni kwa Mheshimiwa Rais na viongozi nyinyi wa serikali kuangalia basi pendekezo moja hilo kubwa na hilo la hapo kwenye eneo la kubwa ambalo liko baada ya TCRA.
Asante sana.